Watu wengi mnanifahamu kwa kile ambacho nachokifanya hapa kwenye mitandao ya kijamii, kuzungumza. Lakini mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama ulikuwa hujui. Na huwa napenda sana kufanya gospel hip hop. Huwa napenda sana kurap, lakini pia naweza kuimba. Kwa mfano, huu hapa ni wimbo wangu. Huu ni wimbo ambao nimefanya mimi, nimeimba na nikarap.
Kukudanganya we ni kama kukimbiza upepo, kukuficha we ni kama kuresist chafya. Unajua nachotaka hata sijaomba, unanipa nachotaka vile navyo pay. Mzee wa kale, dunia inazunguka sababu yako. Ni another day, jua limechomoza.
Alafu na huu hapa mwingine pia ni wimbo wangu. Nimeimba na nimerap mimi mwenyewe.
Najua unanijua kabla sijazaliwa, na ndio maana sina hofu na ninako kwenda. Ulinileta duniani kupitia mamangu, na baadaye ukamchukua kaniacha peke yangu. Nikasoma Biblia, kumbe siko alone. Wendo ngome, wendo mwamba, wendo baba wa yatima, kumbe mimi ni mwanao. I'm in love with you, I'm in love with you. Sina shaka na upendo wako kwangu. I'm in love with you, I'm in love with you, I'm in love with you. Sina shaka na upendo wako kwangu. I'm in love with you. I'm young and blessed. Sina shaka na what's next. Mi najua unanipenda mi, nikiomba samaki huwezi nipa nyoka. Wewe sio kama wale wale wa
Alafu tena huu ni wimbo wangu pia nimeimba.
Siku kama hizi minazifananisha na zile za Elisha. Alikuwa amezungukwa na majeshi ya Washami kila upande, hata msaidizi wake akaogopa sana, akaona hakuna pa kutokea. Lakini Elisha akamwomba Mungu akasema, Baba, na kwamba umfungue macho kijana huyu.
Kwa mfano ukiambiwa unishauri, hichi ninachofanya sasa hivi cha kufikisha ujumbe wangu kupitia kuzungumza au nifikishe ujumbe wangu kwa kupitia kuimba, ungenishauri nifanye kipi?